Part 1 tulihubiri tukimaliza mwaka, tukiingia mwaka huu. Tulianza somo hili tukakuza kidogo. So leo tutafanya part 2. So kama tulifanya part 2, kama tuko part 2 inamaanisha kuna part 1. Na so kama ni mara yako ya kwanza kusikia mambo kama haya, manake kumbuka kwamba kuna mahali imetoka. Kuna safari. Hallelujah. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kama desturi yangu hupenda kufuatilia fundisho ili angalau nipate kulimaliza ama nifikishe mahali. So najua kuna mafundisho bado yako pending na tutaendelea, tuta revisit mara kwa mara mpaka tu make sure kwamba tumekamilisha kila kitu. Amen. Glory to God. Mpangilio ni mzuri. Sema mpangilio ni mzuri. Hiyo nimeshaanza kufundisha. Mpangilio ni mzuri. Mungu ni Mungu wa mipangilio. Mungu siye Mungu wa machafuko. Mungu ni Mungu wa mipangilio. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Glory to God. Tupate kuelewa kwamba Biblia haiwezi kumaanisha kitu leo tofauti nje ya kile ambacho ilimaanisha wakati inaandikwa. Tuko pamoja? Halo? Nasema hivi, Biblia ina waandishi. Kuna watu waliandika, waliandikia watu. Yeah? Wakati Biblia imeandikwa na imeandikiwa watu, mwandishi kuna kitu alitaka wapokee. So walioandikiwa kuna kitu walisikia wakaelewa. Unajua mwandishi alitumia lugha gani wakati ule? Ni maswali, si ndio? Unajua, by the way, unajua wanarika wa GNC leo, by the way, America pia kunaenda kuwa na GNC, maandamano makali mno. Hii waambia GNC hawa kuna kitu nikiwa ndani yao, tuwaombee sana GNC. Hata Trump atawekwa kwa jeneza. Leo GNC wakiongea wakiwa kwenye mkutano wao, wewe mtu wa kitambo kidogo utamuelewa? Atusemezane tu kweli, utamuelewa? Hata GNC akikuandikia leo maandishi, utakuwa na strokoda moja moja na yenye unaelewa, lakini mengine itakutupa nje. Nani GNC tu wa juzi, lakini Biblia iliandikwa miaka mingapi? Mingi nyuma, si ndio? Miaka mingi nyuma. Lakini shida yetu tunataka kutumia Kiswahili chetu kichanga kwamba Biblia imaanishe kila ambacho sisi tunajua leo kwa Kiswahili chetu. Inawezekana? Na ulizeni itawezekana? Kiswahili chako kichanga, Kisungu chako kichanga cha juzi, unataka upambanye pambanye uingize kwenye neno la Mungu likuja kumaanisha kile wewe unataka. Yaani leo tumechukua Biblia, tunapoisoma tunataka Biblia ifuate mawazo yetu. Badala ya wakati tunasoma Biblia tuache Biblia iongoze mawazo yetu, ya kwamba mawazo yetu ipate kutembea kwenye mtiririko wa Biblia. Lakini leo unataka kusoma Biblia alafu unataka kuhubiri kile wewe unafikiria hapa. That is X. That is an error. You are doing wrong. Kaa Chini, anza kurefresh your mind. Jiulize, waliandikiwa haya maneno hivi ndio walielewa? Na walipoandika, je, waliandika kwa Kiswahili na Kizungu? Hapana. Nina kazi ya kufanya. Leo by the way, wahubiri wamerelax. Mimi wanasema wahubiri wengi wanakula sembe tu. No study. Anaweza jitoa naomba, lakini no study. Anakaa anasema Biblia najua. Bado hujajua Biblia, una safari. Tuko pamoja? Nasema hivyo kwa kila ambacho mimi hukutana nacho kila siku ninapojifunza Biblia. Yaani nafika mahali nasema kweli bado nina safari. Nina kazi ya kufanya. Adamu akachukuliwa akawekwa kwenye shamba la Edeni. Watu wa Mungu nawaambia kulikuwa na Edeni. Oh my God, kule mahali fulani Edeni ilikuwa pale. Adamu aliwekwa lime. Wewe uliona akipewa jembe wewe? Jembe uliona? Wewe unaenda kuona Edeni, unaenda kuona lime, unaona ni jembe la mwilini. Are you serious? Hautendei Biblia haki. Hautendei mwandishi haki. Kaa chini jiulize, ailime na kuitunza. Haya maneno leo tunasoma kwa Kiswahili, lakini mwanzo yaliandikwa kwa lugha gani? Na wakati yaliandikwa kwa lugha yao, hiyo lugha yao inamaanisha kile mimi leo ninakiona kwenye kamusi yetu ya Kiswahili? Hapana. Okay, nahitaji kurudi kwa drawing board nijifunze upya. Tuko pamoja? Na washukuru wale ambao wako na bidii ya kutafuta kujifunza. Niko na watu hapa wana nguvu, wanatafuta kujifunza. Anachukua muda wake wa kujifunza polepole. Pastor, nifundisha hapa. Hata Biblia inasema amtegemeaye Bwana amelaaniwa. Nawaambia nyinyi mnaotegemea Bwana mmelaaniwa. Nani anayelaani? Ni swali la kwanza. Anayetoa hiyo laana ni nani? Na anayemtegemea Bwana ni kwa namna gani mtu anamtegemea? Anayemtegemea mwanadamu. Anamtegemeaje mwanadamu ndio apate laana, si ndio? That is the questions. Ni maswali unahitaji kujiuliza. Wakati wote unasoma Biblia lazima akili iwe fresh. Wakati wote unasoma Biblia lazima ujikubali kwamba mimi ni mwanafunzi nataka kufundishwa. Ukienda kusoma Biblia wakati unajua, you fail. Ukienda kusoma Biblia wakati una majibu tayari, basi wewe umekosea, tena umeangukia mtego. Umeingia kwa kitu kinaitwa makosa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mtu asipobatizwa, mtu asipozaliwa mara ya pili kwa roho na kwa maji, oh, nawaambia lazima mbatizwe. Msipotumbukizwa kwa maji mengi, hamtaona ufalme wa mbinguni. Are you serious? Kichwa chako hapa. Hapa hata hajazungumza mambo ya ubatizo. Amesema usipozaliwa mara ya pili. Wewe umeweka ubatizo, umetoa wapi? Tunakosea Biblia. Haututendei Biblia haki. Unaenda kwa Ufunuo wa Yohana. Kwanza kitabu cha Mwanzo peke yake ukijui, hata uelewi. Wewe ukisoma kitabu cha Mwanzo unaona mbingu inaonekana kwa macho na nchi unaitembea juu. Unafikiri hapo mwanzo Mungu alisema mbingu na nchi. Angalieni hata miti, angalieni hata manyota za kule juu. You are doing wrong. Unaingia kwenye errors. Watu unaowahubiria unawakosea, unawalaani, God forbid. Ndio huyo umekimbia kwa sababu hata mwanzo hujui. Nakwambia, kisha nikaona mnyama ana pembe sijui watu. Nawaambieni huyu ni Obama. Oh, haya ni mataifa, haya ni mataifa saba, mataifa yenye nguvu yaliyo G7 yame. Are you serious? Kamchukua Obama kaingisha kwa Ufunuo wa Yohana. Wewe unataka kuniambia Yohana akiandika alimuona Obama? Wewe umetoa wapi kusema tu kweli? Umetoa wapi? Mlisema Obama ni Antichrist, ndio huyu alienda. Mumesema Pope aliyekufa yule mwingine, Pope Francis alikuwa yupi? Mkasema ni Antichrist akakufa. Huyu mwingine akakuja Antichrist tena anaenda kufa. Jameni, tunatendea Biblia yake kweli? Si turudi tujifunze upya. Soma Biblia akili ikiwa timamu. Anza wakati wote unasoma Biblia, usiache akili.
Wakati unafundishwa Biblia usiache akili, jiulize maswali. Je, kweli hiki kitu kama mwandishi alizungumza, aliambia, hakuambia sisi, aliambia watu. Mtu anaenda kwa Matthew 24 anaanza kuona hakuna jiwe litabaki juu ya jiwe, anaanza tu mambo yake tena ya kuporomosha, ya kuporomosha, hii dunia itaharibiwa, sijui nini, watu watafanya nini. Na kati Matthew 24 Biblia iko very clear. Wanafunzi walimuonyesha Yesu Kristo jengo linaloharibika, jengo la kawaida, jengo ambalo lilikuwa limejengwa na miaka mingi na kina Sulemani. Jengo hilo ndio walimuonyesha. Yesu akamwambia hili jengo hili leo hii tunaweka jengo la kiroho. Kutoa wapi sasa? Yesu anasema mambo haya, hiki kisasi, hiki kisasi, hiki kisasi hakitapita. Leo umeshahamisha kuna kisasi cha mbele. Unasema mwingine anasema ni cha kwetu. Na mpaka anasema wakati mambo haya itafanyika, walio Judea, walio sijui Uyahudi, sio wasifanye nini? Huku ni Uyahudi Kenya. Tanzania kuna Uyahudi wewe. Wakati mimi huwezi kaa chini ujiulize maswali yaliyo Uyahudi ilikuwa wakati wao. Kisasi sio sisi. Visasi vingapi vimepita wakati Yesu anazungumza mambo haya? Mpaka Yesu anasema hivyo, wako watu hapa. Wako watu miongoni mwenu hapa. Hawataonja mauti mpaka watakapomuona mwana wa Adamu. Leo hii tunahubiri tena, wako watu hapa. Yesu alisema kizazi kile, wako watu hapa miongoni mwetu. Leo hii tena tunaambia watu, wako watu hapa.
Hata matumizi ya lugha iko na shida.
Matumizi ya Luka.
Maana anasema hiki, this.
Yeah, matumizi ya Luka ina muhimu sana.
Sio ile unasikia kizazi hiki.
Kizazi hiki.
Kwa kama ni hiki zilicho kilikuwa sio kenye kinakuja ama kenye anasema hiki.
Yes. Kuna somo nini? Kuna somo naendelea kujifunza linasema kuja kwa Bwana. Leo hii nikikwambia unihubirie kuja kwa Bwana, wataniambia oh, Yesu anakuja mara ya pili, si Yesu anakuja mara ya tatu. You are doing just nothing. Kile najifunza nimekaa kufunga kinywa. Huwezi elewa kuja kwa Bwana kama hujaelewa mwanzo. Mpaka urudi kwenye mwanzo. Uelewe kuja kwa Bwana ndio nini. Ahadi ya Bwana ndio nini. Unajua watu wako in mind kwamba Bwana alitoka akaenda kutengeneza makao. You buy your information. Yesu hakwenda kutengeneza makao mbinguni. Makao ilikuwa ni watu. Alipokufa alikuwa atakuja kutakasa mbingu. Mbingu ilikuwa ni mioyo ya watu iliyokuwa imechafuka. Hapo ndio kulikuwa kumenajisika. Yesu aliingia pale apatakase kwa damu yake. Hivi sasa Mungu Baba wakiwa na Yesu Kristo wakuje wafanye makao ndani yako. Lakini leo tunaambiwa mpaka na maono huko juu, ukifanya kazi vizuri ya Mungu mbinguni material inapatikana, unajengwa majengo inajengwa mbinguni tena. By your information, Yesu akija alikuja wapi? Duniani. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Alipohubiri Injili alihubiri wapi? Akatengeneza wanafunzi wapi?
Duniani.
Alipokufa alizikwa wapi? Alipofufuka alifufuka wapi? Alipotoka katika macho yao baada ya siku 40. Ukisoma Biblia kwa makini inasema alienda wapi? Alienda wapi? Ndani ya watu. Hujasoma anaposema niko nanyi mpaka mwisho wa. So Yesu yuko wapi? Duniani. Akifanya kazi wapi? Duniani. Kupitia kina nani? Watu. Na wewe unaniambia kwa mbinguni atakuja na mawingu. Ukisoma mawingu kwa Biblia, wacha kuona mawingu haya. Biblia ni kitu cha kiroho. Wewe unasoma atakuja na mawingu, umeshasimama unaona mawingu nje. Never. Biblia inaita mashahidi la wingu la mashahidi ni watu. Luka za Biblia leo nimesema tunajaribu kuchukua Biblia, tunaingisha lugha zetu changa kwamba si imaanishe kila ambacho sisi tunaelewa leo. Biblia ikisema mawingu haizungumzii mawingu inaonekana. Inategemea kwenye muktadha. Aidha anazungumzia mawingu haya. Lakini akisema Bwana atakuja kwa Atakuja kwa mawingu ama atakuja na mawingu. Hazungumzii mawingu inayoonekana kwa damu na nyama. Haleluya. Glory to God. Bwana anakuja na watakatifu, akina Ibrahimu, akina Musa, watu waliokufa katika imani. Hilo ndio wingu la mashahidi. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Woo! Bidii ni nzuri, lakini umeshajua unaweza kuwa unafanya bidii kwa kitu kisicho. Nafikiri hii message inaingia vizuri. Bidii ni nzuri, lakini unajua unaweza kuwa unafanya bidii kwa kitu ambacho hakipo. Unajua hivyo? Siku zote usomapo maandiko, maandiko inatakana kuelezewa. Maandiko si ya kunukuu. Unajua watu wengi wamebeba maandiko kwa kichwa. Ukisema hii anakuletea hii, ukisema hii anakuletea, ukimwambia nielezee one mpaka set ya hilo andiko ulilolisoma, itakonga mwamba. By the way, unajua mtu aliyenukuu maandiko kwa Biblia ni Shetani. Shetani ndiye alikuwa ananyofoa nyofoa maandiko nje ya muktadha wake. Anamwambia Yesu akinyofoa maandiko, Yesu naye anamrudisha kwenye mstari. Wakati wote unaposoma Biblia inahitaji maelezo. Huwezi soma Biblia ukaingisha mwili ndani ukaelezea. Utakonga mwamba, hautasonga mahali. Utajikuta unafundisha mwili. Utajikuta unafundisha laana kutoka kwa Biblia. Mtu anaitwa Nuhu alilaani mtoto wake. Ilikuwa nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu siku zote anabariki. Ndani ya Injili kuna baraka. Ndio sababu wakati ambapo Mungu anabariki, Biblia inasema ukisoma Genesis chapter 9 verse 1, inasema Mungu akambariki Nuhu na watoto wake. Lakini Nuhu mbeleni akalaani mtoto nje ya mapenzi ya Mungu. Nje ya mapenzi ya Mungu. Leo hii unasoma Biblia umeanza kuwa wachawi. Wewe ndio uliowasaa wachawi. Unaua wachawi kwa jinsi gani? Mchawi amekuwa mkubwa kukuliko ndio namuua. Unamaanisha kwamba wewe si hubiri injili mchawi akatetemeka mbele za mfalme akaokoka? Tangu umeua wachawi umewamaliza. Unajua Mungu amefia watu wote duniani. Biblia inasema kwamba tazameni mwana kondoo ichukue dhambi ya ulimwengu, wachawi wakiwemo ndani. Unajua kuna siku ulikuwa hujaokoka, ulikuwa mchawi. Kama na wewe ungeuliwa ungeokoka leo. Turudi kwenye drawing board. Mungu ni pendo. Biblia inasema kwenye Timotheo kwamba Mungu anataka watu wote wafanye nini? Waokoke, including akina nani? Wachawi, akina Osama, akina Obama, watu wote. Nguvu za Mungu, acha nikuibia siri. Nguvu za Mungu kukua katika uwezo na kutenda kazi, si katika kuua, ni katika kuokoa. Mungu anadhihirisha nguvu zake kwa kuokoa. Hapo ndio anaitwa mfalme, si kwa kuua, si kwa kuangamiza. Mtu ambaye unajua, hebu hata ni vitu tu rahisi. Polisi wamefundishwa kwamba unajua polisi wakifanikiwa kushika gaidi wa magaidi kuna sifa, si ni kweli? Lakini kama watajaribu gaidi awalemeleme alafu amuue gaidi, ushahidi umepotea, si ndio? Hapo kuna sifa gani sasa? Sifa siko kwa kumleta mbele ya mfalme. Mleteni akiwa hai. Haleluya. Si kuua. Nguvu za Mungu siko katika kuokoa. Paulo anasema sitaionea haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao nini? Wokovu kwa wote wenye mwili. Haleluya. Glory to God. Glory to Jesus. Biblia inasema alitupenda tungalipo wenye dhambi. Kwa nini sisi tumeinuka kuwa wale ambao hawajaamini injili? Kwa nini hatuwaonei huruma? Alienda msalabani tulipokuwa tungali wenye dhambi. Leo tumebadilika kwa sababu tumeokoka. Tunaona sasa tuna uwezo wa kuangamiza na kuwaua. By the way, we are doing wrong. Siku moja ukienda kukaa chini uulize Mungu, uingie kwenye wazo la Mungu, atakwambia kile unachofanya si kile nilikutuma. Yesu anaambia wanafunzi kwamba nendeni mkafanye ulimwengu wote wao wanafunzi wangu na kuwafundisha yale niliyowaelezea, niliyowaambia. Hakuambia wale ambao watakaa wanawashinda muwaue. Alisema yule amekataa injili, kungutani mikono yenu na weni wachaneni, amani yenu muenda naye. Si alisema hivyo? Hakusema yule amekataa injili mwangamize, mlaani. By the way, Mtumishi yote ambaye anatumia laana kwa kinywa chake hatapanuka. That is a message. Na ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Oh, nafikiri nilisema ilikuwa jana Thursday. Kuna watu niliwaambia hapa Thursday. Kuna kitu nilisema kwamba kuna wahubiri, Biblia inazungumza baraka. Hata Balaam nikamwambia Balaam ambaye aliitwa enda laani Israeli, alipokuwa kutafuta kulaani anajikuta anatamka baraka. Na nikamwambia kwamba mwisho wa Balaam kuna maandiko inasema alijing'ang'anisha mpaka aka make sure ametamka laana kwa Israeli. So he failed. Mpango wa Mungu alifail. Na ukitembea chini ya mhubiri anayelaani, next ni wewe atakulaani. That is the message. Huenda nitahubiri tu leo tuende nyumbani. Watu wako chini ya mhubiri analaani alafu anashangilia. Anasema ukienda kinyume na yeye tu kidogo, wewe ndio next. Takukula na laana. Wahubiri ambao wanalaani watu, si mpango wa Mungu kulaani. Unajua kulaani ni kumfanya huyu mtu, yani unamzuia kuingia kwenye mpango wa Mungu, unamfungia nje. Wakati Mungu anasema njooni, wewe unamfungia nje. Alafu uniambie utapanuka aje? Mungu hatatembea na wewe kwa jinsi ambavyo alikuwa amekusudia kutembea naye. Jifunze kutoa baraka. Jifunze kubariki watu. Amekukosea, mbariki. Ametoka kanisani, mbariki. Haleluya. Tuko pamoja? Yes. Wewe unaweza laani watoto wako? Unajua kulaani mtoto wako ni sawa na kujilaani, ama hujui? Ndio sababu Mungu anajua wewe si laani, maana kilaani ni sawa na kujilaani yeye. Haleluya. Ni sawa tu na wale wanasema kwamba yule ambaye hatoi fungu la 10 amefanya nini? Nani huwa anamlaani? Kama si mchungaji. Maana Mungu alaani. Katika Kristo hakuna laana. Wewe unatoa wapi? Leo kafimbo kamekuwa kachungu. Unajua kuna maswali tu rahisi. Kama hutoi fungu la 10 bila sema kwamba amelaaniwa, utapata laana. Swali tu rahisi, ni nani anayetoa hiyo laana? Na ukiniambia ni Mungu, basi huyo Mungu wako endo mstadi vizuri. Endo mstadi vizuri. Tumefungia watu wa Mungu kuendelea. Tumewafungia watu wa Mungu wasipanuke. Kwa sababu ya kusoma maandiko vibaya na kutafsiri vibaya. Tukawafungia wana wa Mungu. Leo nimekuwa nikitafakari hivi jana. Leo nimefika, tumefika saa 6 sasa. Kuna injili ya kuhubiria wenye dhambi na kuna injili ya kuhubiria watu waliomo kanisani ambao wameokoka. Injili ni moja. Lakini katika hiyo injili moja kuna message ya kupelekea wenye dhambi na kuna message ya kuwahubiria waliomo kanisani wana wa Mungu. Unajua hiyo kweli? Unajua leo hii tumechanganyikiwa kiasi kwamba injili ambayo unafaa upepo upelekee mwenye dhambi, hiyo hiyo ndio injili umechukua unahubiria wenye waliokoka. Uliwahubiria wakaokoka, tena unawaambia kwamba nakwambia ukikosea unaenda jehanamu. Wewe unajua jehanamu kwanza ni fundisho. Unachokiita jehanamu ni fundisho. Unahitaji ujifunze kwanza jehanamu ni nini. Na hiyo jehanamu nani aliitengeneza? Unajua watu wanafikiria moto unaowaka literally duniani unaouona na macho. Ati spiritually moto unawaka hivyo. Hakuna kitu rohoni ambacho ni cha kuharibika. Huu moto unaowaka ukichoma watu hauharibiki. Si unaisha? Si unaweza zimwa na maji? Tunachukua vitu vya mwilini tunaingisha ipenyesha rohoni. Lazima ujue kuna moto huko unawakanga tu, unachomeka unarudi, unachomeka unarudi. Ayo. Jehanamu lenyewe yenyewe ni fundi. Hakuna kitu kwa Biblia ambacho si fundisho. Everything, kila kitu kwa Biblia unahitaji kujifunza na kustadi. Kila kinaitwa jehanamu ya moto ni ndio nini sasa? Kuzimu ndio nini? Mbingu ndio nini? Kiti Cha enzi ndio nini? Mkono wa kuume wa Mungu Baba ndio nini? Usipojifunza utajikuta unavinukuu hivi vitu na vile unavielewa mwilini unafikiria hata kwa Biblia spiritually vinamaanisha hivyo. Utakuwa unakonga mwamba. So tulipojifunza tulisema kwamba Mungu wakati mwingi huwa tunamuomba Mungu na tunamuomba Mungu kwa vitu vinavyoonekana. Mwingine anamwambia nipe kazi, mwingine anamwambia Mungu nipe mke, mwingine anamwambia Mungu nipe promotion. Mambo haya yote huwa tunaomba Mungu na ni vizuri kumwomba Mungu siku zote. Glory to God. Lakini swali langu lilikuwa tulipokuwa tunajifunza, je, wakati umeomba vitu hivi Mungu atakujibu kwa jinsi gani? Tukaona kwamba Mungu ni roho. So kama nimeomba kazi, kazi ni kitu cha mwilini na Mungu ni roho ambaye nimemuomba kazi. So inamaanisha jibu la Mungu kwangu halitakuwa la mwilini. Kwa sababu ni roho, jibu litakuja spiritually ili ni tafsiri nijue kile Mungu anasema. Si kweli? Tulisema hivyo. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku mpaka milele utaomba Mungu akupe kazi alafu ashuke akwambie njoo mwanangu twende, amekushika mkono. Hakuna siku Mungu utaomba Mungu chakula mezani, unaenda kulala njaa alafu Mungu akuletee chakula kwa mimi Mungu nimeleta chakula ule. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Tuko pamoja? Mungu anatumia watu kwa ajili ya. So Mungu anajibu maombi yetu kwa kutumia hii na aina moja. Maana Mungu anapojibu huwa hatumii njia moja kutujibu. Kuna njia kadhaa ambazo tutakuja kujifunza kwa hilo somo ambalo tunaendelea nalo, somo la kumsikia Mungu. Tutaelewa sauti ya Mungu vile anazungumza, ndio tutajua kumbe wakati Mungu nimeomba naweza tekea jibu hapa ama linaweza likatokea pande hii na Mungu akasema na mimi. So njia moja ambayo Mungu anatumia kutujibu ni kutumia kuwaza kwetu. Wakati nimemuomba Mungu, jibu la Mungu linaweza likaja kupitia kuwaza kwangu mwenyewe. Kuwaza kwangu mwenyewe. So mtu hufanya nini baada ya kuomba? Wakati umeomba ama wakati uko kwenye maombi na baada ya kumaliza maombi, mtu anahitaji kufanya nini? Mtu anahitaji kufanya nini? Kuwa makini kwa kile unachokifikiri wakati wa baada ya maombi ama wakati unapoomba au baada ya maombi. Kuwa makini sana fikra zinazokuja kwenye nia yako. Watu wengine wanamuomba Mungu lakini wanatarajia jibu kutoka mahali ambapo hakuna. Umemwomba Mungu, analeta jibu kupitia kuwaza kwako, lakini unasema ujue mimi, unachukulia kwamba wewe ndio unawaza kama wewe. Na wakati Mungu anakujibu. Wakati wote tunaomba, kitu kinachokuja cha kwanza kwenye nafsi zetu ama nia zetu ni masumbufu. Masumbufu hujipenyeza, machungu inajipenyeza ili ipate kuzuia maombi ya Mungu. Umeomba, unasikia hasira inakuja, unaanza kuwaza sasa nitafanyaje nyumba, kesho takula nini? So wakati haya masumbufu inakukujia, ina block sauti ya Mungu kwamba usisikie kile Mungu anasema baada ya kuwa umeomba. Glory to God. Wafilipi 4:4 mpaka 10. Kitabu cha Wafilipi. Tuanze nayo Wafilipi leo. Wafilipi 4. Wafilipi 4. Kuanzia 4. Wafilipi 4 kuanzia 4.
Wafilipi 4:4 inasema.
Uende mpaka tutaenda mpaka 10. Ehe.
Wafilipi 4:4 inasema hivi.
Yes.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Furahini.
Ujue ona watu tumekariri sana, bado kusaidiana ni kuzuri.
Nimekufunulia kitu kwamba wakati wote unasoma neno lote kwa Biblia linahitaji kufasiriwa. Unajua wewe unasoma kwa Biblia, unasoma furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Watu wa Mungu tunafaa tufurahi katika tu Bwana. Huyu mtu anafaa fundishwe ni kwa nini afurahi. Ndio sababu hata wakati tumekuwa tukifurahi hapa, kuna mwingine alikuwa anaangalia. Hata anashindwa sasa wanafurahi nini? Biblia haiwezi andika kitu furahini katika Bwana, nasema furahini, akarudia nasema furahini, ati alikuwa anamaanisha kufurahi juu umepata kazi. Ati alikuwa ufurahi. Sasa Bwana anasema furahini, furahini, anasema furahini katika Bwana. Hajasema furahi kwa sababu umepata mchumba. Hajasema ufurahi kwa sababu umepata promotion. Ndio nikasema tunachukua Biblia, tunaondoa maana ya Biblia, tunaingisha maana yetu kwamba itoshe kwenye Biblia. Hawezi kuwa anaposema furahini, anaposema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, alikuwa anamaanisha tufurahi kwa sababu ya vitu vya mwilini. Never. Na si kusudi la Mungu. Number 5.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu wapi?
Karibu.
Mwingine atasema amesema Bwana yu karibu, maanake Bwana yu karibu kurudi. Hivi ndio vitu tunasema vinahitaji kuangaliwa kwa makini. Wacha kuingisha yako. Bwana yu karibu, amesema kurudi. Kuwa makini tu wakati wote unasoma Biblia na kufundisha. Usiingishe kile hii kusema. Anasema Bwana yu karibu. Hajasema Bwana yu karibu kurudi. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho, wewe umekuamilia mtu asipobatizwa. Na hapo hakuweka ubatizo. Amesema unajua maana kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa wewe. Kuzaliwa mara ya pili na kubatizwa inaongelea vitu viwili tofauti. Sasa hawezi kuwa alikuwa anamaanisha ubatizo. Maana alikuwa anaongea na mwalimu wa Torati, Nikodemo. Nikodemo alikuwa anahubiriwa Injili. Aamini Injili, asamishwe ndani ya Kristo baada ya kuwa Kristo amefuka. Aokoke, akaliwe na Roho. Haleluya. Awe mwana wa Mungu. Anasemaje? Number 6.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
kusali na kuomba. Wale mmetuongoza maombi, Baba amewabariki milele. Mmetuongoza vizuri kwa maombi, kuomba kabisa. Ehe.
pamoja na kushukuru
Anasema pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Number 7.
na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Kuna amani ya Mungu ipita akili zote. Hatimaye ndugu zangu, number 8.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwa wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Ehe. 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 Yatafakarini hayo. Mwingine anafikiria hivi wakati ametaja haya mambo, alafu anasema we tafakari ujue ni lipi nzuri. Ujue mimi sisi watu tunasema hivi, unaambia watu maneno maneno maneno, alafu anakuambia tafakarini hayo. Si kuna tafakari ya babu? Unajua hii si tafakari ya babu. Hii si tafakari vile wewe unafikiria kutafakari. Hata ako mbali sana na kutafakari kwenye wewe unajua. Hako mbali kabisa. Mbali sana. Number 5 anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Upole huu unajulikanaje? Ndio swali. Woo! Mimi ndio nimesema. Number 5.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Shikilia pale. Utajulikanaje? Upole wetu utajulikanaje mbele ya watu wote? Eh? Upole huu unajulikanaje? Haya, narudi tena. Wakati wote unasoma Biblia, Biblia huwa usitumie akili yako kutafsiri Biblia. Shida ni kwamba unasoma Biblia alafu unaanza hapa anaweza kuwa anamaanisha nini?
So obviously utarudi kwenye Kiswahili changa, Kiswahili kichanga hiki kutafuta tafuta maana. Ama kwa Kisungu kama napenda Kisungu. Alafu shida ukikonga mwamba cha mwisho utafanya hivi. Sasa hapa nahitaji kuomba Mungu anipe maana ya mstari huu. By your information. Mungu afunulii watu mistari ya Biblia. Angekuwa anafanya hivyo hata hakuna walimu. Sasa tutafundishwa na nini? Situaje tu Roho atufunulie. It's very wrong kusoma Biblia utegemee ndoto hadi yenye umepata kwa ndoto kuhusu mstari kuja kufafanulia watu. Unajua hata ndoto yenyewe inahitaji kufasiriwa kutumia maandiko. Unajua kitu kinaitwa maono kinahitaji kufasiriwa kutumia maandiko yale yale. Biblia haitakani kudhaniwa. Ati ninadhani inaweza kuwa inamaanisha hivi. Mimi nadhani. Ndio sababu leo nazungumza kwa sauti kidogo na ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Maana ya Biblia tangu mwanzo kile ilimaanisha ikiandikwa kinafaa kiwe mpaka leo. Tusibadilishe maana iliyoandikwa kwa Biblia tukaweka maana nyingine tofauti. Narudia kwa sauti ndogo ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Mtumishi hana ufunuo wake tofauti, huyu hana ufunuo wake tofauti. Ufunuo wa Biblia ni mmoja. Biblia haina mafunuo mafunuo. Ati ujue kila mtu amefunuliwa kivyake, you are doing wrong. Unajitanganya akili zako. Biblia inasema tunafaa tufikirie umoja wa imani, tupate kumfahamu mwana wa Mungu, sisi zote tupate kujua kitu kile kile ambacho Biblia ilimaanisha ikiandikwa. Kuja kuniambia ujue una ufunuo wako, mimi nina wangu, ya just doing wrong. Wewe ulitoa wapi? Wewe unataka kuwa mwerevu kuliko Paulo, unataka kujifanya mwerevu kuliko Musa aliyeandika Biblia. Watu waliofufuliwa na Roho. Wewe unaandika, unasoma tu kila ambacho kilikwishaandikwa, kila kimekwisha fundishwa. Sasa unabadilisha hilo fundisho, unaweka fundisho la kisasi kipya leo. That is wrong. That is an error. Yesu akishuka leo akakaa kwenye mkutano wako, nakwambia atakwambia no, stop. Usiendelee kwanza. Rudi shule. Na ujifunze vizuri. Ujue pastor, wewe ulifunuliwa tofauti. Mimi sikufunuliwa na Roho, nimefundishwa na walimu. Tangu mwanzo mpaka Z. Si Roho anayefundisha watu. Roho anakaa ndani ya watu, ameweka walimu, ameweka watumishi, ameshikisha watu wake neno lake, amewafanya kuwa makuhani, waende wafundishe, waende watangaza habari. Ndio sababu tulipokuwa tunajifunza Biblia inaposema kwamba Adamu akawekwa ndani ya Edeni ailime na kufanya nini? Na kuitunza. Neno ailime si kulima kwa kawaida. Ukirudi kwa Kiebrania, kulima tulisema ni nini? To serve. Tulisema hivyo. Unatafuta wao kushika ufet. Kuilima inji ni kuhubiri, kuwafanya watu kuwa wanafunzi wake. Is to serve, to minister, kutumika, kufanya kazi ya kikuhani, kuwafundisha watu sheria ya Bwana. Haleluya. Na kuitunza tukasema is to protect. Ndio God, si ndio? So tulisema kulima is to serve. So tangu mwanzo Mungu alikusudia mwanadamu awe mtumishi wake, na anapofanya utumishi si utumishi tu, afanye utumishi pamoja na kutunza. Ndio hicho hicho Kaini baada ya kuwa ndugu yake, Mungu anamwambia nini umefanya wewe? Damu ya ndugu yako inanililia. Kaini anasema mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Tangu mwanzo Mungu alikusudia mtu awe mlinzi wa ndugu yake. Ulinde. Unahubiri, unakusanya watu, unawaleta kwenye kundi, alafu unafanya kazi ya watchman, kuwalinda, kuwasunguka, kwa make sure kwamba fundisho potofu haliingii kwenye mawazo yao, kwa make sure kwamba mbwa mwitu hatainuka na mafundisho mapotofu. Ndio sababu ukimfuatilia Paulo, Alikuwa makini sana kuhatarisha kanisa kwamba jihadharini sana, watainuka watu katikati yenu ambao watawapotosha na mafundisho mapotofu ambayo hatukuwafundisha. Ndio sababu Paulo anafika mahali anasema hata kama malaika atakuja awe ni nani, atahubiri injili nyingine tofauti ya ile ambayo tuliwafundisha. Na afanye nini? Mwingine akisema na alaaniwe, unaanza kufikiria anamaanisha utamke kwa mdomo, wewe ushindwe, ufe. No, neno kulaaniwa pale anamaanisha akataliwe, asuiliwe, msimpe ruhusa, msimpe mkono wa shirika, usimpe masikio kumsikiliza. Tuko pamoja?